Hello good people. Umewahi kukutana na mtu ambaye hawezi kuzungumza vizuri na confidence kwa kujiamini mpaka anywe pombe au avute bangi au afanye kitu fulani ndo anapata confidence? Umewahi kukutana na watu wa namna hiyo? Au inawezekana hata wewe mwenyewe, inawezekana kuna kitu ambacho unakunywa kwanza au unavuta kwanza ili upate confidence ya kuzungumza mbele za watu. Sasa kwenye video hii nazungumzia kitu kinaitwa borrowed confidence. Juzi nilikuwa nasikiliza video ya mtu mmoja na yule bwana akasema kwamba kuna watu ambao wanajiamini kwa sababu ya vitu fulani walivyo navyo. Sasa nitavitaja baadhi ya vitu, sio vyote, lakini nitavitaja. Kuna watu ambao ujasiri wao unakuja kwa sababu wana cheo fulani. Yeye very confident kwa sababu gani? Yeye ni mkurugenzi, ana cheo fulani, yeye ni mwenyekiti. Ukimuondolea kile cheo, confidence yake yote haipo kabisa. Kuna watu ambao wana confidence kwa sababu wanaendesha Mercedes Benz, wanaendesha Range Rover, ile gari inampa confidence, au amevaa suti ndio inampa confidence. Akivua ile suti, confidence yake kwisha. Kuna mtu anakunywa pombe, anapata confidence ya kuzungumza. Akiacha kunywa pombe au ukimnyima pombe au bangi, confidence yake yote inaisha. Kuna watu ambao wako confident kwa sababu ya vyeti. Vikichomwa au wakinyang'anywa vile vyeti, confidence inashuka. That is what we call borrowed confidence. Yaani unaazima ujasiri na kujiamini kutokana na kitu fulani. Kuna watu ambao wanajiamini kwa sababu wako kwenye kundi fulani, wako na marafiki, wapo na kitu fulani, wana simu ya aina fulani, ndo wanajiamini. Ukiwaondolea ile confidence yote inaisha. Kuna watu wanajiamini, confidence yao iko kubwa kwa sababu they have money. Siku wakiporomoka, wakifilisika, confidence yote zero. Sasa confidence ya mtu original au real confidence utaiona pale ambapo mtu hana pesa, hana elimu, hana cheo, hana chochote, maskini wa kufa mtu. Angalia kwa wale ambao wanapanda daladala, kondakta sio mtu ambaye ni tajiri kiivo, lakini angalia confidence yao. Angalia confidence ya mtu ambaye anasukuma mkokoteni. Kwa hiyo kuna vijana ambao wameishia darasa la saba, wameishia darasa la pili, confidence yao ni kubwa kuliko hata mtu ambaye amemaliza chuo. Mimi nakutana na vijana wamemaliza university, ana degree ya kwanza na masters, msimamishe mbele za watu, confidence zero. Sasa how do you gain? Unawezaje kupata hiyo confidence? Kwa mwingine anaweza akasema unazaliwa nayo, mwingine anasema unajifunza. Kwa vyovyote, tafuta mbinu ujenge confidence, lakini hakikisha kwamba wakikunyang'anya vyeti, wakakunyang'anya cheo, wakakunyang'anya pesa au zikaondolewa, hivyo vyote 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 vikaondolewa, ukabaki wewe kama wewe. Will you still be that confident? Bado utaendelea kujiamini ukiwa huna cheti, huna cheo, kazi imeisha au ajira imeisha, huna pesa, umefilisika, biashara imekufa? Will you still be that confident? Hicho ndo tunaita sasa authentic confidence. Sio confidence ya kuazima, kwa sababu ya kuazima mwenzake anaweza akaichukua. Unaona, kuna watu ambao wamewahi kupata vyeti kwenye vyuo fulani, alafu serikali ikaja ikagundua kwamba kile chuo hakijasajiliwa au kilikuwa kinatoa mafunzo kinyume na sheria na taratibu, wakafuta vyeti vyote ambao vimepita kwenye kile chuo. Wale watu confidence wengi walipoteza confidence, walikosa kujiamini, wakaona kama vile maisha that is the end of the world. Wakikunyang'anya hivyo vyeti, Will you still be that confident? Wakikunyang'anya hicho cheo, ukashushwa kutoka kwenye head of department wa marketing au head of human resource, ukawa staff wa kawaida, will you still be that confident? Hilo ndio swali la kujiuliza, kwa sababu when we talk about borrowed confidence, ni hivyo vitu ambavyo vimekuzunguka ndio vinakufanya ujimwambafae, yaani ujione kwamba wewe ni akitoka Mungu basi wewe ndio unafuata. Where do you get that kind of confidence ambapo huna kitu chochote? Lazima ujiulize kwamba nikinyang'anywa hiki, hii gari na pesa na nini na nini, do I have that confidence mimi kama mimi? Hakikisha kwamba confidence yako au kujiamini kwako, ujasiri wako hautokani na kitu ambacho kinaweza kikaondolewa either na natural causes au na binadamu mwingine, kwamba hata akikiondoa you still have that confidence. Jamani, mimi naitwa Rodrick Nabe, tuendelee kujifunza. Unaweza ukatembelea website yetu ya roadtosuccess.or.tz ukajifunze zaidi, lakini pia tunafanya corporate trainings, tunafanya team building, tunasaidia makampuni, vikundi na hata mtu mmoja mmoja kupitia premium mentorship program. Mimi nakukaribisha, lakini usisahau kusubscribe and as always nawakumbusha kwamba success is a process. Mafanikio ni mchakato. Be blessed.